Our presiding bishop, John Malomba. Eh? Malomba. My good friend, the Deputy President of the Republic of Kenya, all the other clergy, ndugu viongozi wa kanisa la Methodist, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Very good. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe katika makao haya ya Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Karibuni sana. Najua tulikuwa na appointment ya kukutana hapo nyuma kidogo, lakini haikuwezekana wakati huo. Lakini vile Mungu alivyopanga, leo ndio ilikuwa siku ya sisi kukutana. So karibuni sana. Sio leo peke yake. Najua wengi wenu hapa ni watu wenye shughuli mingi. Mko na kazi ya kanisa, wengine hapa ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyikazi wa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo nyinyi ni watu mko busy sana. Na I don't take it for granted that you have found time to come and fellowship with me. Nasema asante sana. Na Mungu akiwajalia tena, na mkipata nafasi ingine kidogo, pia tena mrudi mkuje tu. Kwanza nataka nianze kwa kumpongeza askofu wetu, Presiding Bishop mpya. Congratulations, my good friend. Pole nilipata mwaliko wako wa kuja katika, I think it was the Sunday before last, or I didn't manage to come, but ni vile Mungu amepanga leo mmefika hapa kama viongozi wa kanisa letu la Methodist, na nimemsikiza kwa makini sana our new presiding bishop, and I can confirm that he is chosen by God. And Bishop, you can count on our support. And I want to ask the leaders here to pray for your presiding bishop so that he can provide the leadership that is necessary for this great church. Kwa hivyo, karibuni sana. Nimefurahi tena kwa the sermonette that was made by the presiding bishop that creates a bridge between leaders in government and leaders in our religious sector. We have a common goal. We serve the same people, and I'm very happy that we can work together. You can count on my partnership, on my friendship, and that of the government of Kenya. Nimeshukuru pia kwa sababu ya the mentorship that you provide to many leaders. Vile tumeambiwa hapa ya kwamba many of the public servants serving in my administration are members of the Methodist Church. Not because, sio kwa sababu wakati tulikuwa tunawatafuta hatukuwatafuta kanisani, lakini it just shows the background, the mentorship that the church has given. That is why you have grown leaders that are now serving in senior positions in our country. And that includes my deputy. Nasema asante sana.
I didn't know why I had a solid deputy until today. Nimejua kumbe ni kwa sababu ya kanisa la Methodist Church. Nasema asante sana. Asante sana. Narudia nasema asante sana. Bishop wetu ametuzungumzia maneno ambayo ametunenea, maneno ya Mungu ya kushirikisha sisi wote, na pia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, and you being citizens of this great republic, nitachukua nafasi hii pia niwaeleze kidogo, kwa sababu nyinyi mnatuombea, mnaombea nchi yetu, mnaombea uongozi wa taifa letu, mnaniombea as president of this country. Na saa zingine pengine hamuna uhakika kama hiyo maombi inafika ama so by me standing here today, it is evidence that the prayers you pray, Mungu anajibu. Na Mungu amejibu maombi yenu na maombi ya